Hongera kwa kurejesha ubingwa wako nyumbani. Hebu tuambie, sisi tulikuwa tuko nje tunatazama, hali ya mchezo ilikuwaje?
Game ilikuwa ni tough. Sio kazi nyepesi kwa sababu Bongani na yeye leo alikuwa amebadilika nafikiri. Vile vile mimi pia nilibadilika. Alipocheza yeye mara kwanza na mimi leo ndo nimecheza kama alivyocheza yeye. Kwa hiyo game ilikuwa ni tough, ila nashukuru Mwenyezi Mungu ubingwa umebaki nyumbani kama tulivyoahidi. Na yeye mwenyewe kaongea akasema umebadilika sana. Ya, kwa hiyo kakubali show. Nashukuru Mwenyezi Mungu mambo yameenda fresh kama hivyo, ubingwa ulipobaki nyumbani.
Ni kipi ambacho ulikirekebisha toka kwenye fight ya kwanza mpaka kwenye fight ya leo?
Mara kwanza nilikuwa na paniki, nacheza pia na mashabiki. So ndo vitu ambavyo nilizingatia. Leo nilikuwa nacheza na Bongani, sio na mashabiki. Ndio.
Jamaa alikuwa bora zaidi wapi hii leo, mbali na kubadilisha staili yake ya kucheza?
Ana nguvu. Alitrain nguvu, nafikiri ana nguvu. Kwa hiyo alikuwa na nguvu na pia alikuwa anatega sana. Ndio maana na mimi nilikuwa sisimami kwenye mitego yake. Ya, tunashukuru Mwenyezi Mungu ubingwa umebaki nyumbani. Ilikuwa sio kazi nyepesi. Ni kazi ngumu na nimejiandaa sana. Hii game nilijiandaa tangia mwaka jana mpaka leo. Ya, kwa hiyo tulikuwa tuna deserve kuchukua ubingwa.
Tumemwona Mwakinyo pia leo akiwa kama sekandi wako, pengine ni chachu pia ushindi wa leo kwa upande wako.
Ya, ni chachu moja kubwa sana kwa sababu brother Mwakinyo tupo naye kambi moja. Zoe yeye anafanya mazoezi Tanga, mimi nafanya Dar, ila sometimes waga tuna share kuna vitu. Ya, na pia kuna mawasiliano mazuri na kocha wangu. Nafikiri hata kocha wangu waga anamuona Mwakinyo akipanda na yeye anapanda. Kwa hiyo brother amekuja kunisupport na kuna vitu kaja kuniongezea. Na yeye ni sababu moja wapo ya mimi kushinda leo. Kona yangu alikuwa vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Tumetoka kuzungumza na Bongani. Bongani yeye analalamika kwamba ushindi wako haujawa halali, ni kwamba ulikuwa unamkumbatia sana na hakuna ngumi yoyote ya maana ambayo imemfikia yeye. Hili unaweza ukalielezea vipi?
Hamna. Anaposema ushindi sio halali, yeye hawezi kuona pale ndani. Yeye kwanza sio refa. Vile vile kasema kabisa amekubali, yani kana kwamba leo nimecheza vizuri. Kama alivyocheza mara kwanza na mimi ndo nimecheza mchezo wake leo. Nikopo sitaki kubishana naye sana. Kwa sababu ngumi sio vita, sometimes una show kama vile unaonyesha ladha za ngumi kidogo mchezo. Sikutaka kumaliza mchezo mapema pia. So japokuwa niko na uwezo wa kumaliza mchezo mapema, lakini sikutaka kumaliza mchezo mapema, nitaka nimalize naye. Ndio.
Tuibie siri kidogo, Mwakinyo alikuwa anakupa ushauri gani wakati unapanda pale na kucheza?
Na
Tuibie siri, Mwakinyo alikuwa anakuambia nini?
Mwakinyo alikuwa anakuongezea nini wakati pambano linaendelea pale?
vitu vingi sana pale vilikuwa ni vya kiufundi. Ya, kwa sababu alikuwa anasema kuna time nilikuwa natumia nguvu nyingi sana, anasema relax. Cheza naye kawaida tu. Relax, pandisha gadi, cheza naye, tembea naye. Yaani ni masuala fulani ya kiufundi ya ngumi. Kwa hiyo ndio maana tumeonyesha mchezo mzuri.
Neno moja kwa Tanzania, mkanda umerejea nyumbani, focus yako ni wapi sasa?
Watanzania nawapenda sana kama wanavyonipenda, na waendelee kunisupport hivyo hivyo kijana wao. Malengo nifike mbali sana. Ya, wakina Mwakinyo wao wengi, si wao wengi na mabondia wengine waendelee kuja kwa juu. Kwa hiyo nachopenda tu kusema kwa Watanzania wote nashukuru, na mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu, tuangalie wapi tutafika huko mbele.
Mwalimu wako alikuwa anakushambulia sana katika mchezo wa leo na wewe ulionekana kukaba zaidi. Upande huu labda ndio ilikuwa tekniki yenu kuelekea kwenye mchezo hasa?
Naam.
Yaani mwalimu wako tunasema kwa mwalimu wako Mahlangu amekushambulia sana katika mchezo wa hii leo, tofauti na wewe ambavyo ulivyokuwa unashambulia katika gemu ya kwanza. Mara nyingi umeonekana ukiwa una defend na ukijificha kwenye kona. Hii ndio ilikuwa plani yako ya leo?
Ya, kama nilivyokuambia mara kwanza alikuwa anatembea yeye na mimi leo nimetembea kama yeye alivyokuwa anatembea mara kwanza. Kwa hiyo vitu alivyonipa mara kwanza nimevifanyia kazi na ndio maana nimeshinda leo.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, Na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.